Cameroon, hata hajui Nape. Anasema huko Malimali huko, hakuna nchi inaitwa Malimali.
Jamaa mshamba sana.
Sio tu mshamba, amechanganyikiwa. Akasema unajua, mara nyingi sana tunasahau. Alikuwa anamwambia tunakushukuru sana kwamba umemtizama Mama Maria, umemtunza. Hii ni kwa kutambua kwamba umesaidiwa na Mwalimu kufika hapo ulipofika. Tabu yetu sisi ni kwamba huwa tunawasahau waliotusaidia tukafika hapo juu tulipofika. Tukishafika tunawasahau hao.
Lakini hii ni ishara kwamba hii kitu inamtafuna.
No, inamtafuna sana Nape kwa sababu unajua si mzee Mkapa amemwambia bwana, yeye kuna mambo yanaendelea hapa sio mazuri, na mimi nataka ukifika mimi niwe wa kwanza kuja kukuona, kwa sababu hii si sawa mambo yanayokwenda hapa sasa hivi. Sasa inampa tabu, hata kurudi da anaogopa.
Sasa atamkimbia mpaka lini? Itabidi arudi tu.
Anasikia? Na Mkapa mimi nimezungumza naye kwa simu, ameniambia Abdu, what is going on? As if tumpata, nimwambia lakini mzee, na ninyi mnatukanwa. Kila mtu unakutana naye anakwambia lakini jamani, mbona mmekaa kimya? Unajua si ninyi mkisema na sisi tutapata moyo. Mimi naamini tutakapozungumza watu wengi sana watapata ujasiri.
Sana, wengi walikuwa wanasubiri mtu a break the ice.
Nakwambia jana tunasafiri na mfanyabiashara mmoja mkubwa kwenye gari, rafiki yangu tunamfahamu, anashughulika na mambo ya shipping. Akaniambia mzee, tunakubalije nchi inachezewa namna hii? Sasa ninyi semeni, ninyi mkisema na sisi wengine tutapata moyo.
Let's see how this is going to be, kwa sababu hii nadhani itakuwa mwanzo mzuri.
Ah, kabisa.
Lakini sijui kama Jenerali anakuambia, tumetafuta watu wa kuunga mkono.
Sawa. Umewapata?
Nimeongea na Professor Mark, amekubali.
Oh, very good.
Amekubali. Alafu nitamtafuta mzee Warioba mimi kesho asubuhi, au atakubali.
Mtafute Warioba. Alafu hebu mpigie tu huyo rafiki yako nani Mzindakaya, mwambie bwana ndugu yetu hayupo, yuko kwa mwanae. Lakini bwana anakuomba basi useme tu kwamba tunaomba wazee walitizame jambo hilo kwa sababu huko tunakokwenda si kuzuri. Aseme tu hivyo.
Sawa, ngoja nitamtafuta. Nafikiri lakini.
Asimlaumu mtu yoyote, lakini aseme tu huko tunakokwenda sio sawa. Kuna wakati umefika wa hiki chama kutizama. Aseme tu maneno ya jumla jumla. You see, kwa sababu inawezekana anakaogopa kusema, lakini aseme tu something. Hebu mtafute Mzindakaya.
Pia kwa siku zote unapokuwa karibu na wananchi wa Tanzania. Nakumbuka hivi karibuni mjane wa baba wa taifa Mama Maria Nyerere aliugua ghafla wakati akiwa nchini Uganda mwezi Juni 2019. Mheshimiwa Museveni, ulifanya juhudi zote katika kuhakikisha anapata matibabu kwa haraka na akatibiwa mama yule, na ukatoa ndege ya serikali ya Uganda, Uganda Airlines, ikamleta mpaka Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Ni wachache sana binadamu wanaokumbuka wanapotoka, na hasa wanasiasa. Kwa hiyo umetusaidia sana Mheshimiwa Museveni kutukumbusha sisi wanasiasa tukumbuke yale mema tunayofanyiwa na wale waliotufanya tufike hapo. Nakumbuka pia wakati wa tetemeko kule Bukoba ulitusaidia. Wakati wa kivuko cha MV Nyerere kilipozama ulikuwa pia wa kwanza kutuunga mkono. Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Museveni, tunakuona ni ndugu yetu na ni ndugu yetu wa kweli. Nakumbuka katika harakati zako za ukombozi wa taifa la Uganda ulikaa sana maeneo ya Karagwe, Mirongo kule, Kyerwa na kadhalika. Na ninaambiwa hata watoto wako wote karibu wote umewazalia Tanzania. Kwa hiyo Tanzania imekubariki pia kwa watoto. Kwa hiyo Napenda niseme kwa dhati kwamba kuja kwako hapa Chato kwa niaba ya Tanzania, tunakushukuru sana mzee wetu. Tunakushukuru, na sisi kwetu hii tunaiona ni heshima kubwa. Tanzania na Uganda kwa kipindi kirefu zimekuwa na uhusiano mzuri sana, ukiachia mbali katika kipindi kifupi ambacho nimekitaja cha miaka ya 1970 hadi 78 wakati nchi ya Uganda ilipokuwa chini ya uongozi wa Idi Amin. Wenye kufahamu vizuri historia wanakumbuka kuwa zamani kabla ya kuja kwa wakoloni, tawala za kimila za Buganda kwa upande wa Uganda na Karagwe kwa Tanzania pia zilikuwa na mahusiano mazuri. Lakini pia wakati wa ukoloni, hususan baada ya vita ya kwanza vya dunia, nchi zetu mbili pamoja na Kenya zilikuwa chini ya himaya moja ya Uingereza. Huu ni uthibitisho mwingine wa uhusiano wa kindugu na wa kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Lakini uhusiano wetu uliimarika zaidi baada ya nchi zetu mbili kupata uhuru na hasa baada ya Mheshimiwa Rais Museveni kushika hatamu ya uongozi nchini Uganda. Umekuwa kiungo muhimu cha kuendeleza undugu, urafiki na ujirani mwema kwa kushirikiana na viongozi wa awamu mbalimbali wa Tanzania. Sina hakika kama hiyo imetokana na yeye kusoma hapa nchini, lakini ukweli ni kwamba inatokana na mapenzi ya dhati yako wewe Mheshimiwa Museveni kwa Watanzania. Kutokana na uhusiano huo mzuri tulionao, nchi zetu zimeweza kunufaika kiuchumi, na swala ambalo umelisisitiza sana Mheshimiwa Rais. Biashara kati ya Tanzania na Uganda mwaka 2018 ilifikia shilingi bilioni 358.697 kutoka shilingi bilioni 178.191 mwaka 2015. Aidha, Uganda ina miradi ipatayo 22 ya uwekezaji nchini yenye thamani ya dola za Marekani milioni 143.25 ambayo imetoa ajira ya watu wapatao 2,230. Vile vile Uganda imekuwa ikipitisha baadhi ya mizigo yake kwa kutumia bandari ya Dar es Salaam. Mwaka jana wa 2018 Uganda ilipitisha takriban tani 188,591. Ni wazi kuwa takwimu hizi bado ni ndogo, lakini nina uhakika kadiri mambo yanavyoenda na kadiri uchumi wa nchi hizi mbili unavyoendelea kupanda juu, mizigo sasa itaongezeka itakayokuwa inasafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam. Unakumbuka Mheshimiwa Rais, tumeshafanya ukarabati wa reli yetu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini tumeshafufua pia meli ya kubeba mabehewa ya kwenda Uganda. Kwa hiyo kwa sasa unaweza ukapakia mizigo yako kwenye makonteina kutoka Uganda ukapeleka moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Unapotoka kule unapitisha, inafika Mwanza kwenye meli, yanapitiliza kwenye treni, yanaenda moja kwa moja kwa Mwanza mpaka Dar es Salaam. Na kwa bahati nzuri njia hii pia ni fupi. Kwa hiyo nachomekea hilo Mheshimiwa Museveni, ukawaeleze wafanyabiashara wa Uganda, hii ni njia fupi na ni njia mbadala ya kusafirisha bidhaa ambayo gharama zake zitakuwa ni chini, na tumebadilisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na vituo vingi vingi vya kuchekiwa mara ya hapa tumevipunguza ili kufasiliteti biashara ya ndugu zetu Waganda wanapotaka kusafirisha mizigo zao.
Lakini pia Mheshimiwa Museveni, tumeanza ukarabati wa meli MV Victoria na meli zingine zilizokuwa zina operate katika ziwa Victoria. Lakini tumeanza kutengeneza meli nyingine kubwa